Mambo vipi? Leo nataka tushare na wewe story taratibu, hatua kwa hatua, jinsi gani ya kumwaga zege kwenye slabu. Zege la kwenye slabu, manake slabu inakuwa na nondo. Basi awali ya yote tunafunga formwork. Formwork inaona ishakamilika hapo, kwa nimeanzia njiani, ila hawa sasa wanafanya kazi ya kufanya nondo. Mafundi chuma washafika wakafunga nondo zao vizuri kabisa. Spacing ya nondo zangu ni 15 center to center. Size ya beam zangu ni 45, idadi ya nondo kwenye beam ni 4, size ya nondo kwenye beam ni milimita 16. Pia nina nondo, I mean na column ziko 10 katika hili jengo la mita 15. Unaweza kuona jinsi gani nalipenda hili jengo langu na nalilinda. Nimelijenga katika viwango ambavyo vime exceed kidogo design specification, lakini yote haya ni kutokana na kwamba nataka kazi iwe safi ya uhakika. Baada ya hapo nilimuita mtu wa umeme akanifitishia bomba hapo, kama unavyomuona anaendelea kufitisha bomba kabla sijamwaga zege ili kurahisisha kazi zake huko mbeleni, lakini pia kufanya kazi iwe safi. Basi akilivyomaliza kufitisha bomba, nikaleta mashine yangu ya concrete mixer, nikaita vijana wangu wa kazi hao, wakaanza kuandaa material hapo juu. Tumeiweka mashine hapa juu ili kurahisisha kazi, maana yake tutakuwa tunamwaga zege hapa hapa juu, alafu tunalipiga rati litanyooka. Ikisha tunahamisha mashine kwa utaratibu mzuri kabisa. Tutakuwa tunatumia hizi marine board kama njia. Kama unavyoona mtu wa umeme amemaliza, na watu wa zege tayari wako tayari kuendelea na kazi. Na hapa sasa ndio kazi inaanza kuanza. Kama unavyoona mashine imewashwa, inakoroma, tunaanza kumwaga zege letu. Tayari vijana washapata joto hapo, manake kazi itafanyika kwa weledi kabisa, kwa usimamizi wa karibu kabisa wa mafundi, usimamizi wa engineer akiwapo site kuhakikisha ratio inaenda kama inavyotakiwa. Ratio yetu kwa tunatengeneza M25 hapa, kwa ratio yetu ilikuwa ni ratio fulani nzuri sana na kali, na niko yote haya ni kwa sababu tunataka kazi yetu iwe imara maradufu, kwa sababu tunataka kazi iwe ni ya mfano hapa Kilwa, na tunajitahidi kwa hilo, na hata watu wa Kilwa wanaweza wakakusimulia, ukija Kilwa watakusimulia kazi inayofanywa na watu wa Swahili Builders. Basi unavyoona zege tunavyolimwaga, tunataka kuepusha segregation na bleeding. Kwa hiyo zege linavyomwagwa, pouring haitakiwi kuzidi height ya mita 1, na ndio maana tunalimwagia, tumeweka marine board pale ili liweze kwenda vizuri kuepusha segregation. Hapo tayari watu wa rati wanapiga ile sehemu ambayo tumeshaimwaga, wanapiga poka, wanapiga rati. Watu wengine huku tunaendelea kuchanganya zege, kazi inaendelea bila kupoa, bila kuboa. Hiyo ndo maana halisi ya siku ya zege. Siku ya zege ni siku ambayo inakuwa busy sana, inatakiwa engineer awe makini sana wakati wa kusimamia hizi kazi. Ratio ziendelee kuwa sahihi, lakini pia watu wa kupiga poka, watu wa kupiga rati wasije wakatengeneza matumbo, yani kukawa na mawimbi mawimbi. Ratio inatakiwa iwe nzuri, zege inatakiwa lijichanganye vizuri. Kwa kama hapo unavyoona jamaa wa kupiga rati yule pale anapiga rati vizuri, wa kupiga poka ndio yule pale ameshikilia poka ile, analitikisa vizuri ili zege likae vizuri. Kitu kingine inatakiwa uepushe ni overpokering. Overpokering pia inaweza ikasababisha bleeding na segregation. Kwa hiyo tunaendelea kupiga zege hapa na kupiga poka kuna kiwango, utaki kupiga poka sana, ukipiga poka sana na yenyewe ni issue. Kwa kila kitu kinafanyika kwa kufuata standard na kwa kufuata taratibu. Basi kazini kuna ajali. Mashine yangu ya concrete mixer ikakatika usukani bwana. Nikaita wataalamu hapo wa kuchomelea, wakaja chap kwa haraka. Nikasema kazi haina kupoa, haina kusimama, kazi inaendelea huku naendelea kusuluhisha hilo tatizo pale. Akaja yule mtaalamu pale akaniambia nikate nondo za milimita 16 kwa sababu zile bati za Kichina zile zinaweza zikakatika hata akizichomelea tena. Basi kwanza akazichomelea ili zikae vizuri, alafu baadaye atachukua zile nondo za milimita 16 tulivyozikata ndo zitakuwa sasa support ya usukani wetu. Akazichukua zile nondo za milimita 16. Fundi wangu mmoja machachari sana huyo, yuko sharp, yani kama vile sio mtu wa Kilwa. Faster, kazi ikawa imewekwa hapo, akachomelea. Tulipata changamoto ya umeme kidogo, lakini hakuna shida, tulichomelea na tukamaliza kuchomelea. Tukasema bwana, mashine liko vizuri, zege alilali. Maana sisi ni watu kazi. Bwana, mida ikaendelea, mida fulani hivi michafu ya usiku, kazi inapigwa, watu hawana kupoa. Hiyo ni kazi inaendelea mpaka zege liishe. Kwa hapo ilikuwa mida fulani hivi mibovu ya usiku, watu wanapiga kazi, hamna kupoa, hamna kuboa. Lakini usimamizi nitakiwa endelee kuwa makini, maana sasa hapa miili ya watu inakuwa imechoka fulani hivi, kwa hiyo unawasimamia kwa ukaribu kabisa. Kama unavyoona kajua kwa mbali kanakaribia kuonekana hapo, lakini vijana hawana kupoa, hawana kuboa, kazi mpaka ishe. Na mimi engineer nilikuwepo site hapo bila kupoa, bila kuboa. Yani tunahakikisha kwamba bwana tumetoa, tunakabidhi kazi, tunakabidhi kazi. Huo ndo Swahili Builders, wazee wa kazi, wazee wa kutoa, wa kufanya delivery, kwamba tumekuahidi tutakupa kazi yako ya zege siku fulani, kazi yako ya zege utaipata siku fulani. Kulipokucha, watu wakiwa wanaamka wanashangaa kitu kimefunikwa safi murwa kabisa, zege limemwagwa, limekamilika, limenyooka, halina kashkash.
Kama unavyoona hapa vijana wangu wa kazi wamepambana kusema kweli. Siku hiyo mimi nilienda nikawanunulia soda, nikawanunulia na chakula, yani safi kabisa, niliwafurahia. Hii ndo zege ambayo tumeitengeneza hapa M25, zege yenye ratio safi kabisa. Baada ya hapo mtu wangu wa chuma kaotesha hizo columns, mtu wangu ambao akasema usijali engineer, tunakufungia shuttering ya hizi columns, na maana yake siku mbili tatu atafunga hizo shuttering, tutamwaga columns na tutaendelea kufanya curing for 21 days na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Hii ndo maana halisi ya teamwork, ndo maana halisi ya construction teamwork. Tunafanya kazi safi, kazi bora ya kufata viwango na hakika hatutakuangusha. Hakikisha unatafuta wajenzi madhubuti Swahili Builders. Karibu.